Rais Emmanuel Macron mwenye miaka 44 anaanza sasa juhudi za kuliunganisha taifa lililogawanyika pakubwa la Ufaransa baada ya kuchaguliwa tena kuongoza kwa muhula wa pili katika duru ya pili ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake Marine Le Pen. Macron wa siasa za mrengo wa wastani ameshinda kwa asilimia 54.6 ya kura dhidi ya Le Pen aliyepata asilimia 44.45 kwa mujibu wa matokeo rasmi yaliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Macron ndiye rais wa kwanza Ufaransa katika miongo miwili kushinda muhula wa pili, lakini ushindi wake huu dhidi ya mpinzani wake wa siasa kali za mrengo wa kulia umekuwa mdogo zaidi kuliko kinyang'anyiro cha mwaka 2017 baina yao, wakati ambapo alishinda kwa asilimia 66.1 dhidi ya asilimia 33.9. Akiwahutubia wafuasi wake mbele ya mnara wa Eiffel, Macron ameapa kuziba mipasuko katika taifa hilo lililogawanyika pakubwa. Enzi hii mpya haitakuwa mwenendo wa miaka mitano iliyopita, lakini uvumbuzi wa pamoja wa mbinu iliyorekebishwa kwa ajili ya miaka mitano bora ya huduma kwa nchi yetu na kwa vijana wetu. Ni Emmanuel Macron huyo ameweza kushinda tena uchaguzi pale nchini Ufaransa. Lakini hapa Tanzania pia tuna kitu kingine cha kujifunza. Wenzetu wanachagua marais wadogo, vijana wenye nguvu, tofauti na nchi zetu za Afrika huku tumekazana kuchagua watu ambao kidogo umri umeenda, ndio maana mwisho wa siku akifanya maamuzi tunakuwa tunawalaumu. Ifike mahali sasa nchi iweze kuwaamini vijana na kuwakubali vijana. Lakini kutokana na ushindi huo pia tunaona rais wetu Samia Suluhu Hassan amempongeza Rais Emmanuel Macron wa chama chake kwa ushindi waliopata baada ya Macron kuchaguliwa tena kuwa rais wa Ufaransa. Rais Samia ameihakikishia Ufaransa kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na nchi hiyo kwa ukaribu katika kukuza masuala ya kiuchumi. Nini maoni yako kuhusiana na kuchaguliwa tena kwa rais huyu wa Ufaransa ambaye tunaweza kuona nchi yake kidogo hapo nyuma iliweza kupata migogoro kadha wa kadha, lakini amehakikishia kwamba ataweza kuifanya ikawa ikarudi tena kuwa umoja na kuweza kuwa Ufaransa mpya. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Inkmedia TZ, TikTok Inkmedia TZ, YouTube channel Inkmedia TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.